Baba la baba. Niwakaribishe katika episodi ya 4 hii hapa inazidi kusonga mbele zaidi baada ya kuikamilisha vyema episodi ya 3 na hii hapa ni ya 4.
खूब भालो माँ।
Ni bonge la burudani safi kabisa, mashine bomba wanaita Durga Aur Charu.
बड़े बड़े अक्षरों में लिखा है।
Sasa huyu bibie anamuona kama huyu mtoto mdogo anamzibia sana hapa nyumbani kwao.
माँ, ये किसी से छुपा।
Anaambia mama, kuna sababu gani ya kumficha huyu? Simwambie tu ukweli. Mweleze tu ukweli, usimfiche.
काश तू भी समझ जाती शुमोन, बेकार की बातें करने
Wewe unakosa mwelewa wewe mtoto. Tabia gani ya kuzungumza mbele ya mwenzako hivi?
का।
Nimekuambia uondoke, la sivyo ukae kimya. Sawa?
और रही बात मेरी बेटी की, मेरी बेटी
Anasema huyu ni mwanangu. Tena mwanangu mimi ni mwenye nguvu alafu jasiri kama mama yake.
नहीं नहीं माँ,
Hapana hapana mama.
माँ आप ना पूछ लो
Mama na wewe naye. Hebu muulize, naomba nikuulize kwanza.
कि इसमें एक भी गुण नहीं है बोंदिता
Anasema huyu hawezi kuwa kama Bondita hata mara moja.
से शक्ल मिली।
Sura tu ndio kinataka kufanana, lakini hana uwezo kama Bondita na ndio maana ameshindwa kumpata ndugu yake. Nimekwambia funga mdomo wako.
जाओ बोलची।
Pote pote hapa. I say.
मौसी, मैं नहीं हूँ ना माँ जैसी।
तो bill
Mtoto alibidi amuulize mama, hivi ni kweli mimi sifanani na mama yangu? Akamwambia hapana, wewe ni kama mama yako hivyo hivyo.
जो कम है ना, वो विद्यालय जाने से पूरे हो जाएंगे। हाँ चलेगी ना? हे मिष्टी दोई, बनना है ना अपनी माँ जैसी होशियार।
Bi mkubwa alimwambia mahusiano haya ni kama vile mama yako. Mama yako alikuwa jasiri sana, lakini mtoto alibaki kulia. Huyu mtoto anaogopa kwenda shule kwa sababu kule shuleni wanamuonea sana.
जब देवी आएगी देखेगी कि उसकी दुर्गा तो
Anasema siku Devi akija hapa, akaja akamwona Durga alivyokuwa ni mwoga, anaogopa kwenda shule. Mimi sitakuja kumjibu nini.
नहीं नहीं मौसी, मैं विद्यालय जाऊंगी और जब देवी वापस।
Mtoto pale pale akamwambia hapana, hapana mama mkubwa, mimi nitaenda, naenda moja kwa moja, usijali, nitaenda.
मिष्टी दोई आजा।
Alimwambia safi sana mwanangu, ajiandae haraka uende shule. Sasa tunarudi huku upande wa pili shuleni sasa. Kengele imegongwa, wanafunzi wanatakiwa kuingia shuleni.
क्या हुआ चारू, कहाँ जा रही है?
Vipi tena Charu? Sasa unaenda wapi?
चल ना चारू,
Twende tuondoke Charu.
क से ख, ख से
चारू
Watoto wakaanza kufundishwa sasa.
घ से
Charu kabidi aje hapa.
क्या देख रही है चारू? चुप चुप एकदम चुप।
न से च से।
जैसे चम्मच,
Sasa mwalimu akaanza kuelekeza watoto. A apple, B ball, C sasa yeye wenyewe anasema cat, lakini Durga yeye anasema chamak.
वरना माँ तुझसे
We twende bana, mama atakuja kutuchapa.
ब से भालू,
Anasema B ni balu, yani nywele.
म से माँ।
Mosi ma. Anasema mama anakumbuka hana mama hapa duniani. Mama hayupo. Anasema mama yangu Merima, Merima.
मेरी माँ।
Binti huyu unamfahamu vizuri sana, alileta utata mzito sana katika bonge la picha moja walikuwa wanaliita. Alitafsiri Kibaso DJ bila mashaka. Basi mtoto akaanza kuiga herufi zinavyoandikwa na yeye anaandika upande wa pili huku. Hivyo hivyo.
ये जो टेढ़ा मेढ़ा तूने सब बनाया है ना, वैसे ही तेरे चेहरे का हाल कर देगी।
Sasa mtoto mdogo anamwambia hivyo ndivyo jinsi ulivyoweza kuandika wewe, haiwezi kufanana na mwalimu. Yaani wewe sura yako ni ajabu. Hebu twende bana. Hebu tulia basi.
चुमकी रुक थोड़ी।
Chimkie mtulia kwanza.
तब मैं भी किताबें पढ़ना चाहती,
Watoto wamekaa wanaandika, lakini kwa chini wako na vitabu.
खत बनाना चाहती हूँ।
Sasa mtoto naye anasema anatamani sana muda ufike naye basi afundishwe au afundishe.
मैं भी पढ़ना चाहती हूँ।
Naamini siku moja na mimi itakuwa hivi.
Barrister बनना चाहती हूँ। तो बाद में पढ़ाई कर लेना। चल अभी। चुमकी रुक। चारू। अरे चुमकी रुक ना। चुमकी चल जल्दी। चुमकी चल। चुमकी।
Haya. Hebu na vituko vinaendelea. Kumbuka mwaka 1947 India bado ilikuwa inaishi, lakini chembe-chembe za Wahindi zilikuwa bado zipo. Chembe-chembe za wazungu zilikuwepo. Na ndio maana uniform walizovaa hizi ni nembo kabisa ya kwamba bado walikuwa wanaishi katika matawala wa kizungu, kwa sababu India, kumbuka, ilipata uhuru tarehe 14 Agosti mwaka 1907, ndio ilipata uhuru. Baada ya hapo Mwingereza ndipo aliamua kuondoka na akaiacha India kuwa huru, lakini alimkabidhi Mahatma Gandhi nchi katika makubaliano kwamba asingeweza kumpatia India ikiwa ni nchi moja. Aliamua kuigawa, akaigawa Pakistani pamoja na Hindustani, katikati pakawa na mpaka ambao wanauita Kashmiri. Kumbuka mataifa yale mawili ya India pamoja na Pakistani waliishi kwa uhuru muda mrefu sana, wakiwa wamechanganyikana pande zote, Waislamu na Wakristo. Lakini ilipofika mwaka 1947 ndipo ilitokea vita moja kubwa sana ya kidini, na ndipo ikaanzishwa siasa mpya ya mseto baina ya Waislamu pamoja na. Hebu tafuta picha moja inaitwa Gadari ya Sandeo, imetafsiriwa na Msati. Bonge ya picha ndo utajua ile vita ilitokeaje na nini kilisababisha. Kasimama Mnyaturu kwenye hiyo picha, baba, bonge la picha, sikwambie mtu. Se. Wameloanisha dawati makusudi, alafu wakamkalisha mtoto ese. Hawa madogo na kapero zao kama madirekta wa movie. Huu ni utawala wa kibepari wa kizungu. Mzungu Mwingereza alimtawala Muhindi. Na ndio maana kwenye kibao cha kuingia India kiliandikwa Black Dog. Yaani walimuita Muhindi mbwa mweusi.
Good morning, good morning.
Basi mwalimu aliwasalimia, aliwaomba wanafunzi wote wakae. Sasa binti aliambiwa, Durga, na wewe pia kaa. Durga atakaje na kati dawati limeloanishwa?
Durga, क्या हुआ?
Durga vipi? Mbona hukai? Shughuli kweli kweli.
ये सब क्या है?
Hichi ni kitu gani?
ये गीला कैसे हो गया?
वो teacher
Sasa anasema Pamelo aje hapa.
दिए।
Anaambia mwalimu amekojoa huyo. Binti anapatiwa kesi ya kukojoa. Walimcheka wanafunzi darasa zima. Huyu binti ukimwangalia kwa wasiwasi unaweza ukasema ni kulfi.
Bad manners Durga.
Aliambiwa kwa nini imekuwa hivi Durga? Hebu sema ukweli.
मैंने नहीं किया।
Anasema hapana, mimi sijakojoa.
Silence.
Hebu kimya.
डरो मत।
Usiogope.
तुम्हारी माँ Bondita बहादुर थी, School में पढ़ी थी,
Mama yako Bondita alikuwa jasiri. Mama yako akasomea hapo ujue. Bondita alikuwa ni binti mdogo lakini alikuwa ni jasiri kinyama.
उनको भी बहादुर बन।
Tena alikuwa ni binti mwenye nguvu na alikuwa ni jasiri sana, alikuwa haogopi chochote. Sasa wewe ukiwa muoga utanitisha mimi. Niambie ukweli, kimetokea nini? Binti alikaa kimya kusema chochote. Tunarudi sasa huku upande wa pili tena.
मर गए थे दोनों। खाना खाते
Sasa mama anauliza, nyie mlikwenda kufia wapi nyie?
तुम दोनों
Eh? Nauliza mlifia wapi?
आप क्यों नहीं चल?
Wewe kwa nini unapigaga tu makelele wewe kama mama unashindwa kuuliza hata watoto wametokaje huko shule walikotoka? Hata pole hujui kusema. Oh.
बता देती,
Kwa hiyo unataka uniambie mimi, si ndio? Sasa leo eh?
देती मैं। हाँ आई बड़ी बड़ी
Sasa umeshakuwa sasa unataka kunielekeza hata namna ya kuweza kuuliza maswali kwamba mliko wapi na mnafanya nini, si ndio?
तेरी माँ ना पक्का चुड़ैल रही होगी।
Mama yako basi amegeuka kuwa ni mzimu, amekuvaa wewe.
ए भोली, माँ के बारे में कुछ
Wewe kimya. Waacha kumzungumzia mama yangu nimekwambia.
अच्छा,
Kweli eh? Sasa hebu niambie utanifanya nini?
बार बार बोलूंगी।
Utanifanya nini? Haya, namtaja mama yako zaidi mara mbili mara tatu. Haya, mama yako namtaja mama. Haya sema. Wewe kidonge cha usingizi.
करना तो खुद ही अपना सरोखली में दे
Nimekwambia kama utaendelea kumtaja mama yangu wewe, sitapenda, umesikia?
देगी कहना।
Acha kumtaja mama yangu.
अच्छा, फोड़ेगी
Aha. Kwa hiyo nisimtaje mama yako, si ndio? Sasa leo ndio siku ya kukufundisha adabu, mpumbavu mkubwa wewe, mtoto wewe. Sasa subiri leo.
तेरी तो।
Anapeleka mara ghafla ikazuiliwa. Nani tena huyo? Dingi la madingi limeingia mzee baba. Kabidi amkamate mkono. Kamvute achemba huku mzee baba.
अरे क्या है?
Nini unafanya? Unafanya nini sasa? Nini unafanya nakuuliza?
हो गई क्या? क्या कर
Wewe umechanganyikiwa ama?
कैसी जैसी जबान चलती है।
Mtoto amekuwa na ulimi mrefu sana huyu. Anaongea sana huyu.
लेगी वो?
Sasa haya anaongea sana, kwa hiyo taratibu atasikia.
तुझे अपना बाप और
Wewe si ndo babake, ananichukua kama vile mama akambo, si ndio?
आज ना मैं
Sasa leo nimesema ndio siku ya kumfundisha adabu, nitamtandika paka juu ni mama yake.
बता दूंगी मैं।
Namchapa na simwachi leo. Nimekwambia leo sitamsamehe huyu, lazima nimchape huyu. Nitamchapa mpaka akome, asiniletee mimi ujinga wake wa ajabu ajabu hapa. Mtoto mdogo anataka kunipanda kichwani kila siku makelele, ananiheshimu mimi? Ananichukuliaje mimi labda? Eh? Ananichukuliaje? Leo sasa subiri. Akabwe.
हम नहीं, वो पाल रही है हमें।
Sio mimi. Nenda kamchape na umueleweshe. Wakati unamchapa,
क्यों रुक क्यों गई?
kwa nini? Mbona umesimama?
जाना, जा निकाल ले अपनी भड़ास।
Nenda. Nenda kamchapa mwambie.
पास नहीं कर रहा हूं मैं ना, इसका बाप नहीं लगता हूं, सौतेली मां नहीं लगती है।
Lakini baada ya kumchapa, hakikisha mimi si ndo babake. Wewe si kila siku anasema ni mama yake kwamba ni babake mzazi, unataka kumficha, si ndio?
फिर हमें
Sasa nenda kamchape na umwambie ukweli kabisa kwamba mimi ni nani.
तुझे
Nenda kamweleza ukweli, usimfiche, kamweleza ukweli mwanzo mpaka mwisho.
कौन सी सच्चाई?
Lakini ghafla ikasikika, ukweli gani baba? Hapa ndo kumekucha leo mzee baba. Hii ni episode ya 4. Twende katika episode ya 5. Mtoto anasema ukweli gani?